National Security Organs, ambapo tuko na Kenya Defence Forces. Chief of Staff Meja Kiariri akiongea, wananchi wacha kupigia hiyo jamaa siasa, ajui siasa. Huyu anakuambia ile kitu anaelewa. Kuna kitu inaitwa NSP. Sababu nyinyi mko na njia ya kutoa William Ruto, ndio Meja Kiariri anasema kupitia kwa debe. Sababu defense inatumia katiba ingine, si hii ya Kenya, inatumia katiba inaitwa ACHIP ndani ya military. Kama wanatumia hiyo, wanaambiwa kazi yao number one ni protect the government of the day. Hiyo ndio wanajua. Serikali iliyoko nyinyi ndio mliweka, si wao. Sasa ni jukumu yao kuilinda mpaka 2027, 2027. Hivyo ndio Kiariri anakuambia kwa urahisi. Noordin Haji ndio mkubwa ya National Intelligence Service. Sababu Ruto amepanga, si kesho anapanda kwa mlima. Anapanda kwa mlima na amepanga 700 million ya kwenda kupiga ile mlima. Sasa hiyo pesa imepangwa, ukienda kwa hiyo mkutano unapewa kitu. Gachagua amesema watu waende wachukue pesa wakulie kwa shopping center. Katikati ya Gachagua na mwenye anachukua pesa na mwenye ameleta pesa, nani anadanganya mwingine hapo? Na EACC, kijana mwenye amefanya kazi Nairobi mzima, Kenya mzima, jana usiku amepatiwa certificate nyingine hapo. Lazima tuseme, sababu kuna serikali imepanga kama Babu Owino hawezi ingia kwa hii gava, wanamsukuma na EACC mpaka akubali. Tutaongea hiyo. Ningesema asanti Bwana Spika na hii kikosi yote iko, Deputy President wa Bunge la Mwananchi, asanti watu ya media, asanti sana. Wadosi wangu wa mchambo, Murathani agocwo, mnafaa kuniambia Ngai ni mwega, si ndio? Sababu hiyo ndio lugha imetumika na mlima mpaka tukachukua, si ndio? Na saa hii tumeenda pale chini tunasema murembe handi. Musangalire Omwami Yesu. Hiyo ndio lugha sasa tumeteremka chini, tunataka kutumia tuchukue hii serikali. Mimi nataka kuhakikishia kuwa sijakuja pengine mfikirie mimi nasema serikali inaendelea ama inatoka. Nitakuambia ile kitu iko kwa serikali ndani ambapo huwezi jua na huwezi ambiwa. Hiyo peke yake, mnisikize tu. Ruto alitumia Biblia Isaya 10:1. Akasema, "Ole wao wale wananyang'anya maskini na wananchi wa chini." Si alikuwa anamaanisha nyinyi? Aliingia hakuingia? Na hiyo Biblia tu moja. Na hiyo Biblia hakuna mahali imeenda, bado iko, lakini Ruto hasomi. Wananchi bwana. Lazima tuhakikishe hii maneno iko. Vijana ya Gen Z, I want to give you this information. Mnataka kutoa William Ruto kutoka kwa kiti, si ndio? Ukiangalia mapasta wako hapa, si ndio? Mimi naongea mambo ya katiba na Biblia. Hii sarakasi zingine sikuangi hapo. So I must give you reference. Article 239 of the Kenyan Constitution inaongea mambo ya National Security Organs, ambapo tuko na Kenya Defence Forces. Chief of Staff Meja Kiariri akiongea, wananchi wacha kupigia hiyo jamaa siasa, ajui siasa. Huyu anakuambia ile kitu anaelewa. Kuna kitu inaitwa NSP, National Safety Precautions, ya bunduki. Hiyo ndio anajua. Sasa nyinyi mnapigia yeye kelele ya nini? Lazima tuwaambie ile kitu iko kwa National Security Council. Huyo jamaa anakaanga hapo, huyo Kiariri. Kwa hiyo Biblia wanasema, ukienda kwa kitabu ya Zaburi, wanasema Mungu atawarudishia miaka yenu ile ilikuliwa na nzige. Sasa miaka yenu mnasema imepotea, itarudi 2032. Inawezekana Ruto ndiye alikuwa nzige kwenu wakati huu. So vijana Gen Z, kaa chini, mtulie, mungoje miaka yenu itarudi 2032, Ruto akienda nyumba. Biblia haikuandikwa kuwa mnaifanyia mzaha. Lazima tutafute hii inamaanisha wapi na kona gani. Tuko pamoja? Hebu nione kwa mkono namna hii. Si tuko pamoja? Sababu nyinyi mko na njia ya kutoa William Ruto. Ndio Meja Kiariri anasema kupitia kwa debe. Sababu defense inatumia katiba ingine, si hii ya Kenya, inatumia katiba inaitwa ACHIP ndani ya military. Wale wamefaulu kuingia kwa defense, hapo ndani mtaambiwa. Kama wanatumia hiyo, wanaambiwa kazi yao number one ni protect the government of the day. Hiyo ndio wanajua. Serikali iliyoko nyinyi ndio mliweka, si wao. Sasa ni jukumu yao kuilinda mpaka 2027, 2027. Hivyo ndio Kiariri anakuambia kwa urahisi. Noordin Haji ndio mkubwa ya National Intelligence Service. Wewe nikikupigia simu tuongee mimi na wewe, National Intelligence Service inajua tumeongea nini. Wako na system iko Thika Road, nyuma ya hoteli Ramada. Hiyo ndio headquarter iko hapo.
Waambie.
Sasa nyinyi ndio mnaongeleshana hapa Ruto must go, bado wanawasikia hapo. Punguza hiyo ndio at least mkaekae mupige 2027 hiyo kura iko hapo. Kazi ni ngumu otherwise. Sitaki kuwadanganya hapa, kazi iko mbele yenu ni ngumu. Sababu Ruto amepanga sikesha anapanda kwa mlima. Anapanda kwa mlima na amepanga 700 million ya kwenda kupiga ile mlima. Sasa hiyo pesa imepangwa, ukienda kwa hiyo mkutano unapewa kitu. Gachagua amesema watu waende wachukue pesa wakulie kwa shopping center. Kati kati ya Gachagua na mwenye anachukua pesa na mwenye ameleta pesa, nani anadanganya mwingine hapo? Gachagua anasema ukipiga makofi hivi 2K. Ruto amepanga hiyo pesa iko hapo. Nyinyi kuliko mpige kelele, si mkimbie mpande Murang'a mchukue kwanza hiyo ndio mkuje. Sababu mnasema hamna kakitu, si ndio? Kwa Biblia ukiangalia Psalms 109 ndani ya Biblia inasema, kama kuna Biblia unafungua, na mimi nakwambia unafungua wapi na unasoma nini. Wanasema msio mnapiga kelele kwa serikali iliyoko, ni lazima serikali iliyoko inyanyase watu ya chini. Do not be surprised of the current government or any other government when it oppresses the people. The poor people from poor background ambaye ni sisi. William anaongelelea. Hiyo mjadala ya Kalonzo kukua na Matiang'i wachukue mbele ya William Ruto ni ngumu. Kama Kalonzo alikuwa achukue, angechukua 2013 akiwa vice president wa Kibaki. Sababu kama Ruto angelalia masikio akiwa deputy wa Uhuru, Ruto angekuwa president Kenya. Alichukulia hapo. Tunakubaliana? Kalonzo amefanya mess up. Watu ya hapa chini mlikuwa mkue president. Watu ya Ukambani. Kuna mahali shida ilitokea kidogo. 201. Kuna kijana aliuliwa na Moi. Anaitwa marehemu Tony Ndilinge. Huyu angekuwa rais. Kwa uzuri na upole angekuwa president Kenya. Kambarand imekuwa na generals watatu. Ndora akakuwa, Kianga akakuwa na Mulinge akakuwa. Na Ndora akiwa hakuna mtu alipindua serikali 15 years ya Kenyatta wa kwanza. Ya pili walienda kupindua akina Kianga wakiwa bado wakarudisha Moi kwa kiti. Hawako serious, hawataki uongozi. Na niwaulize kama wanataka uongozi. Nani alipanda Mount Kenya akaweka bendera hapo? Anaitwa nani? Kisau Munyoi. Munyau Kisoi, si ndio? Kwani alikosa mlima Ukambani? Ndio apande Mount Kenya aende kuweka bendera huko. Hao wote wako serious na uongozi. Lazima tuwaambie, kwani kuna mlima umekosekana pande hiyo nyingine anapeleka mpaka huko Mount Kenya? Wacha siasa bana, lazima tuweke maneno sawa. Si ndio? Hii mambo mpaka tuweke sawa na watu wajue nini inaendelea hapo. Mnaweza niongezea dakika mbili nimalizie, sababu hiyo jamaa analia. Si ndio? Dakika mbili. Mimi napatiana tu civic education peke yake. Mimi siko kwa siasa. Siasa nitaingia 2027. Nimeulizwa swali, niko Ruben ama niko Njenga? Niko Embakasi South. Si hapa ndio tuko? Hapa Embakasi South tunajipanga pia 2027. Hatuwezi piga kelele saa hii. Na mimi siwezi ongelesha watu wale wa support Ruto mbaya na wale wana support huyu mwingine. Kila mtu ako na right ya kukaa na candidate mwenye anataka. 2027 tutapatana na nyinyi kwa hii ground. Alafu tutanyoroshana, si ndio? Dakika nyingine moja. Dakika moja kiongozi. Namaliza. Namaliza. Si nimalize, si ndio? Wananchi, si nimalize? Wacha nimalize. Mimi naongea ile mambo inafanyika. Ah, speaker, one minute nimalize. Speaker, one minute nimalize. Yes. Napelekwa mbio bwana. Napelekwa mbio sana. Kuna hesabu inafanyika Mount Kenya ya 2027. Kaunti 10 ya Mount Kenya, ukitoa kaunti tatu, Tharaka Nithi, Embu na Meru, inabaki saba pande hii. Unatoa Nakuru, inabaki ngapi? Sita. Wamepanga kuwa we kama ni voter wa Kiambu, ile siku unaamuka kwenda kuvote, kura yako iko Kirinyaga. Wewe utakuwa umevote. Hiyo ndio serikali bwana. Mimi nakwambia ile kitu iko ndani, huwezi ambiwa na mtu. Mimi lazima nikwambie. Iko hapo ndani ya hiyo serikali, sababu nataka nikuambie ile kitu iko hapo ndani. Hiyo ndio biashara iko. Niseme nisiseme?
Si tuseme hiyo kweli? Sababu lazima niwaambie, mkijipanga kusimama 2027 mjue ukora iko. Kweli si kweli? Ya kumaliza. Sasa wa dakika moja. Ya kumaliza, nyinyi msiangalie kama hapa IEBC kuna kazi kubwa sana. Ruto halalangi usiku na mchana. Security iko nje yake, lakini Muturi alisumbua William Ruto karibu mwezi mzima. Kumbe Ruto alikuwa anapimia Muturi amfukuze na achukue mbunge yake, wako na chama yake kuna mbunge mmoja. Amechukua hiyo mbunge na amefukuza Muturi. Hiyo ndio hesabu inafanywa Mount Kenya. Wacha tumalize kwa kusema, Bwana Spika, sababu sitaki kuharibu muda wako, mimi nitarudi siku ingine. Sababu nimeona kuna civic education lazima ifanyike ndani ya hao wananchi. Sababu Embakasi South tuko na shida, si ndio? Mko na mbunge na ma MCA watano, si ndio? Sasa lazima tukuje tupange Embakasi kuwa kuna watu watatu wanatoka US wanakuja kusimama hapa. Tukiongea 2027. Wanakuja, wako na pesa. Pesa nayo nasema mkule hiyo, lakini tupige hesabu ya vijana wetu hapa Embakasi, pia watasimama MCA na MP, si ndio? Embakasi South ndio mahali popote mtu anaangalia akitoka nyumbani anakuja kusimama. Sisi hatutaki kipindi Nairobi. Tunataka tukuje na sera za kusaidia hawa watu ya Nairobi. Si mambo ya kuja kupiga kipindi ya kupatiana pesa. MCA wa Maturi amekuwa hapa. Na kulingana na ile statement nimesikia kutoka kwake, nimekuja kuona tu kwa hizo mahesabu watu wanapiga siasa ya kununua watu. Tusiende kwa hiyo njia. Wacha tujipange polepole na nyinyi. Nyinyi ni wadosi wangu. Mmesema mko nyuma yangu. Mko nyuma yangu. Si nyinyi ni wadosi wangu? Asante sana wadosi wangu. Hebu nione kwa mkono. Ikuwe namna hiyo kila siku zote, ikuwe namna hiyo na tupange Nairobi polepole bila kelele. Siko namna hiyo? Asante Speaker, bana kanyagia mimi ya hii story Speaker sana.